Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Ukraine bado havijarudi kutoka mji wa Artemovsk unaoitwa Bakhmut nchini Ukraine. Mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya Wagner Yevgeny Prigozhin amesema Alhamisi. Anasema wacha tuwe wazi, adui haendi popote. Wameweka njia za ulinzi ndani ya jiji, kwanza kando ya njia za reli na pia kuzunguka majengo ya juu katika robo ya magharibi ya jiji, Prigozhin alisema, kama ilivyonukuliwa kwenye Telegram na mwandishi wake. Anasema mara tu atakapoondoka Bakhmut tutamfukuza kila mmoja wao, alibainisha. Bila shaka watachukua nafasi za ulinzi karibu na Chasov Yar na viunga vya Bakhmut, Prigozhin aliongeza. Usiku wa Aprili 3, mwanzilishi wa Wagner alitangaza kuinua bendera ya Kirusi juu ya jengo la utawala la Artemovsk, akisema kuwa kwa masharti ya kisheria jiji hilo lilikuwa chini ya udhibiti wa majeshi ya Kirusi. Kwingineko, idadi ya wanajeshi wa Ukraine ambao wameuawa huko Artemovsk inayoitwa Bakhmut nchini Ukraine inakadiriwa kuwa ni 15,000 hadi 20,000. Yan Gagin, mshauri wa kiongozi wa Donetsk People's Republic, amesema. Anasema katika mji wa Artemovsk kutoka kwa wanajeshi 15,000 hadi 20,000 wa Ukraine tayari wamepotea kwa njia isiyoweza kurekebishwa, alikiambia kituo cha television cha Russia 1 siku ya Alhamisi. Afisa huyo pia alikanusha ripoti za awali kwamba vitengo vya Ukraine vilichukua tena nyadhifa kadhaa karibu na Avdiivka. Hakukuwa na mashambulizi ya Ukraine karibu na Avdiivka wala matukio yoyote ya jeshi la Ukraine kuchukua maeneo yenye watu wengi ambayo tulikuwa tumeteka hapo awali. Kwa maoni yangu hizi zilikuwa habari za uongo, alibainisha, akiongeza kwamba vikosi vya Urusi vinaendelea kusonga mbele na polepole vinazunguka jiji hilo. Artemovsk iko katika sehemu ya Jamhuri ya Watu Donetsk ambayo inadhibitiwa kwa muda na Kiev na ilikuwa kituo kikuu cha usafirishaji cha vifaa vya jeshi la Ukraine huko Donbas. Mapigano makali kwa jiji yanaendelea. Mnamo Machi 22, Gagin alisema kwamba jiji hilo lilikuwa karibu kufungwa kabisa na vikosi vya Urusi na njia zote za kufikia Artemovsk zilikuwa chini ya udhibiti wa silaha za Kirusi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa vikosi vya jeshi vya Ukraine viliangamiza wanajeshi wao 14 ambao walijisalimisha katika moja ya njia za mawasiliano, ambapo wanajeshi wa Urusi pia walijeruhiwa. Anasema hivi ndivyo ilivyoripotiwa siku ya Jumatano katika moja ya njia za mawasiliano. Watu 14 askari wa Ukraine walijisalimisha 14, lakini ilikuwa imechelewa na wachache wa kijeshi wetu walikaa huko pamoja nao, hata hawakuwalinda, ili baada ya asubuhi wanajeshi watolewe nje ya eneo la mapigano. Ukraine alifyatua makombora 300 kwenye eneo hilo moja. Waliwaangamiza wanajeshi wao wote, Putin alisema Alhamisi katika mkutano na kaimu mkuu Donetsk People's Republic Denis Pushilin. Anasema kwa bahati mbaya vijana wetu pia walijeruhiwa. Alisisitiza kuwa nchini Ukraine Urusi ilikuwa ikikabiliana na utawala katili sana ambao haukuwaokoa Urusi wala utawala wake. Kwa bahati mbaya, kwa kweli tunashughulika na utawala ambao ni wa kikatili zaidi, sio kwa raia wetu lakini pia kwa utawala wake, Putin alisema. Wanaishi kwa njia ya kijinga na ya kikatili sana. Nasema lengo letu ni kuwasukuma wanajeshi wa Ukraine kwa umbali huo ili wasiweze kutuletea madhara yoyote, mkuu wa serikali ya Urusi alieleza. Akihutubia Pushilin, Putin alibainisha kuwa masuala aliyoibua kuhusu kuwalinda watu dhidi ya mashambulizi ya makombora na haja ya kupanua uwezo wa barabara yanahusiana. Anasema njia hizi za mawasiliano, reli na barabara kuu, zinahitaji kujengwa kwa njia ambayo kasi ya harakati iongezwe na kuwa katika umbali salama wa kutosha kutoka eneo la mapigano. Anasema tutafanya haya yote, alihakikisha Vladimir Putin. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mashambulizi ya makombora ya Ukraine dhidi ya Jamhuri ya Watu Lugansk yamepungua sana na hali katika eneo hilo ni shwari. Kaimu mkuu wa Lugansk People's Republic Leonid Pasechnik amesema katika mkutano na rais wa Urusi Vladimir Putin mnamo Alhamisi. Anasema kwanza kabisa ningependa kutoa taarifa kwamba hali katika jamhuri ni shwari kwa sasa na inadhibitiwa. Ningesema lakini bado ni ya wasiwasi. Mashambulio ya makombora ya adui dhidi ya Lugansk People's Republic sasa ni machache sana, alibainisha. Wakati huo huo, Pasechnik alibainisha kuwa wanajeshi wa Ukraine walihama kutoka kwa mashambulizi yaliyolenga vituo vya kijeshi na kuwashambulia raia kiholela. Anasema walikuwa wakirusha roketi za HIMARS kwenye vituo ambako wahudumu wamewekwa na maghala ya risasi na makombora, lakini sasa ni ufyatuaji wa makombora wa kiholela ambao mara nyingi huwapata raia.
Kaimu mkuu wa Lugansk People's Republic alieleza. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Jeshi la Ukraine linatuma tena akiba na wafanyakazi na nyenzo kuelekea Krasny Liman kutoka eneo la Artemovsk, jina la Kiukraine ni Bakhmut. Mtaalamu wa kijeshi wa Jamhuri ya Watu Lugansk, Luteni Kanali mstaafu Andrei Marochko amesema Alhamis. Anasema kuwasili kwa vikosi vya ziada vya Ukraine na vifaa vimeonekana katika eneo la Krasny Liman. Hasara kubwa katika eneo hili lililazimisha amri ya Kiukraine kuhamisha baadhi ya hifadhi kutoka eneo la Artemovsk hadi kwa kampuni ya wafanyakazi iliyoondolewa kwenye nafasi kati ya Chasov Yar na Minikovka na kutumwa ili kuimarisha safu ya ulinzi karibu na kijiji cha Nevskoye, alisema. Marochko alisisitiza kuwa tangu mwanzoni mwa wiki hii wanajeshi wa Ukraine wamepoteza hadi wanajeshi 500 katika eneo la Krasny Liman. Hapo awali Marochko alisema kwamba vikosi vya Urusi katika eneo la Krasny Liman viliharibu ndege isiyo na rubani ya adui iliyokuwa na makombora ya kutoboa silaha. Kwingineko, suala la kuondoa silaha kutoka Ukraine ambalo lilitolewa na Rais wa Belarus Alexander Lukashenko halikuwa somo muhimu zaidi katika mkutano wa Baraza Kuu la Jimbo la Muungano wa Urusi na Belarus. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari Alhamis. Anasema, angalia unachosema, haikuwa mada kuu ya mkutano wa leo, alisema alipoulizwa kutoa maoni juu ya taarifa hiyo na Lukashenko. Mazungumzo hayo kwa kiasi kikubwa yalihusu hali nzuri ya mahusiano ya washirika wetu na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya umoja huo. Mawaziri wakuu wa nchi hizo mbili walizungumza juu ya ukweli kwamba iliwezekana kufikia matokeo mazuri katika mwaka uliopita na kazi hiyo itaendelea. Hilo ndilo lililoangazia mkutano wa leo, msemaji huyo alisema. Hapo awali Lukashenko alisema katika mkutano wa Baraza Kuu la Jimbo kwamba silaha kutoka Ukraine zinatiririka hadi Belarus kupitia mikoa ya Urusi na kasha kadhaa kati yao tayari zimegunduliwa huko Belarus. Rais wa Belarus pia alitangaza kukamilika kwa operesheni ya pamoja ya FSB na KGB kumzuia gaidi. Kulingana na KGB ya Belarus, raia wa Urusi Alexei Kulikov aliwekwa kizuizini huko Belarus mnamo Aprili 4. KGB ya Belarus ilisema alikuwa akifanya kazi chini ya usimamizi wa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine kupanga njama za mashambulizi ya kigaidi huko Grodno, na moja malengo yalikuwa ni kuhusu ubalozi wa Urusi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba utatuzi wowote wa kidiplomasia unaowezekana wa mzozo wa Donbas utakuwa sawa na kujiua kisiasa kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Katibu wa Baraza la Usalama na Ulinzi la Kitaifa la Ukraine Alexei Danilov amesema katika mahojiano na shirika la habari la Ukrinform lililochapishwa Alhamis. Anasema ikiwa mtu anataka kuona kujiua kisiasa kwa rais wetu, anaweza kufanya hivyo. Danilov alisema akijibu swali kuhusu uwezekano wa kutumia njia za kidiplomasia kutatua mzozo wa Donbas. Baada ya mapinduzi ya kijeshi nchini Ukraine mnamo Februari 2014, wakazi wa mikoa Donetsk na Lugansk ambao walikataa kutambua mamlaka mpya walianzisha maandamano makubwa. Mnamo Aprili mwaka huo, kaimu rais wa Ukraine Alexandra Turchinov alitangaza kuanza kwa operesheni ya kijeshi kusini mashariki mwa nchi hiyo. Kufikia majira ya joto, iliongezeka na kuwa shughuli kamili za mapigano zinazohusisha magari makubwa ya kivita na ndege. Baadaye jamhuri za watu Donetsk na Lugansk zilianzishwa. Alipochukua madaraka, Zelensky aliapa kurejesha amani nchini Ukraine. Hata hivyo, Kiev iliendelea kusimamisha mchakato wa mazungumzo. Nguvu ya makombora kwa Donbas iliongezeka. Kufikia Februari 17, 2022, mvutano kwenye mstari ulibadilika kuwa mweupe. Mnamo Februari 24 mwaka jana, Rais wa Urusi Vladimir Putin akaamuru operesheni maalum ya kijeshi kufuatia ombi la msaada kutoka kwa viongozi wa jamhuri za Donbas. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Marekani inajaribu moja kwa moja hatua za kijeshi katika eneo la Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema. Mwanadiplomasia huyo aliangazia matamshi yaliyotolewa na John Kirby, mratibu wa mawasiliano ya kimkakati katika Baraza la Usalama la Kitaifa, kuhusu kuipatia Kiev msaada wa kijasusi ili kuiruhusu kujilinda na kuendesha shughuli. Kirby alikariri kwamba Marekani inaratibu na kudhibiti vitendo vya utawala wa Kiev, ikiongoza kwa mikono operesheni za mapigano kutoka Ukraine. Mwanadiplomasia huyo aliandika kwenye chaneli yake Telegram. Kwingineko, jeshi la Ukraine linapeleka tena hifadhi, wafanyakazi na nyenzo kuelekea Krasny Liman kutoka eneo la Artemovsk, jina la Kiukraine Bakhmut. Mtaalamu wa kijeshi wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk, Luteni Kanali mstaafu Andrei Marochko amesema siku ya Alhamis. Anasema kuwasili kwa vikosi vya ziada vya adui na vifaa vimeonekana katika eneo la Krasny Liman.
Hasara kubwa katika eneo hili ililazimisha amri ya Kiukraini kuhamisha baadhi ya hifadhi kutoka eneo la Artemovsk hadi kwa kampuni ya wafanyakazi iliyoondolewa kwenye nafasi kati ya Chasov Yar na Minikovka na kutumwa ili kuimarisha safu za ulinzi karibu na kijiji cha Nevskoye, alisema. Marochko alisisitiza kuwa tangu mwanzoni mwa wiki hii wanajeshi wa Ukraine wamepoteza hadi wanajeshi 500 katika eneo la Krasny Liman. Hapo awali Marochko alisema kwamba vikosi vya Urusi katika eneo la Krasny Liman viliharibu ndege isiyo na rubani ya adui iliyokuwa na makombora ya kutoboa silaha. Wakati hayo yakiendelea, sasa ni kupeleke katika uwanja wa kivita ambapo huko yako mengi yaliyojiri katika mashambulizi ya jeshi la Urusi na jeshi la Ukraine. Sasa hapa nakupa ukweli halisi wa namna ambavyo mambo yalivyokuwa. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimenasa roketi 11 za mfumo wa roketi nyingi wa HIMARS uliotengenezwa Marekani na kuharibu ndege 11 za Ukraine zisizo na rubani. Hiyo ilikuwa ni wakati wa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Lieutenant General Igor Konashenkov aliripoti Alhamis. Anasema uwezo wa ulinzi wa anga ulinasa makombora 11 mfumo wa roketi nyingi wa HIMARS. Kwa kuongezea, waliharibu ndege 11 za anga za Kiukraine ambazo hazikuwa na rubani katika maeneo karibu na makazi ya Tavolzhanka katika mkoa wa Kharkov, Kremenaya na Kovalyovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Nikolskoye, Novoselovka na Pesk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Msemaji huyo alisema. Vilevile vikosi vya Urusi vilishambulia vitengo vya jeshi la Ukraine katika eneo la Kupiansk na kuwaondoa wanajeshi 50 wa maadui na kuwatenganisha vikundi vitatu vya waasi katika siku iliyopita. Vilevile vikosi vya Urusi vimewajeruhi wanajeshi takriban 80 wa Ukraine na mtambo wa kujiendesha wenyewe katika eneo la Krasny Liman katika siku iliyopita. Vikosi vya Urusi pia vilifutilia mbali bunduki ya kujiendesha Krab iliyotengenezwa Poland, Gvozdika na Akasia pamoja na Hose D-20 na rada ya kukabiliana na betri ya AN mkwaju TPQ-50 iliyotengenezwa Marekani, jenerali huyo aliongeza. Vilevile vikosi vya Urusi kwa pamoja na walinzi wa mpaka walizuia jaribio la kundi la waasi la Ukraine kujipenyeza katika mkoa wa Bryansk, Konashenkov alisema. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.